Tufungue pale ikiwa ni key text pale Waebrania 12. Tuone imani ni nini, ambayo ndio kwa Kiingereza tunaita faith. Hebrews chapter 12. Ama ni 11? Is it 12? 11, eh? Waebrania 11, pole, ni 11. Inasema hivi, hiyo ni Waebrania 11 mstari wa kwanza. Inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unasikia, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kama vile unapanga unasema, mwaka unaokuja nitajenga. Haujajua kitakachotokea mbele, haujajua, lakini umeweka imani kwamba mwaka unaokuja nitajenga au nitanunua shamba. Umeweka imani, na ile imani pasipo mashaka itafanya kazi kweli. Ngoja nitamke neno hili. Wale watu ambao ni wagonjwa wakati mmoja, wale wanapenda kusema ulikwibandika muli omotobono ngoboranyite omotobono ngoboranyite, unajua hiyo heri itakuua. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaweka imani kwamba hii shida ulio nayo ndio itaniua. Hiyo ni imani umeshajiwekea. Sasa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Ndio nilitangulia kusema kwamba dunia hii tunayoiona hatukuwepo ikiumbwa, lakini tunaambiwa kwamba Mungu aliumba dunia. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hivyo imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni kuamini kwa mambo yasiyoonekana. Hiyo ndio faith. Unaombewa. Tunapoombea mtu hatumpi dawa. Siku moja tulienda waombezi, tuna maneno wahubiri, jitambue pastor, kuna mambo unayapitia. Siku moja mzee mmoja alituita, mimi natoa mfano, hata nikikuambia utamfahamu. Akatuita kwake, mtoto wake alikuwa mgonjwa. Sasa unajua kuna watu wengine hawajui demonic spirits, hawaamini. Ndio maana kwa kanisa zingine pepo likilipuka, wengine watachukua kitambaa watakupepeta pepeta, watafikiri umefaint. Saa zingine utakalishwa kwa mti hapo, mwacha hapo atulie kidogo. Hawaamini hiyo, hawaamini kwamba spirits zinaweza kukaa ndani ya mtu na zikamuaffect. Sasa tulipoenda kwa nyumba ya yule mtu, tulikuwa watu wawili, mimi na mwenzangu, tukaenda kuomba kwa yule mgonjwa. Tulipoanza kuomba, sisi tuna imani kwamba huyu mgonjwa, tulipoomba zile pepo zikalipuka, tukaanza sasa kukemea pepo atoke. Sasa wakati tunakemea, baba yake anaona kama yule mtoto anaumia, anasema nilikuwa naomba tu huyu mtoto nibebe tu nipeleke hospitali. Na wakati wote tunafanya nini? Tunaomba. Nikasikia kama ni nguvu zimeniishia, nasema mbona haya maombi basi tunayoomba hayasaidii? Bwana Yesu asifiwe. Na anaweza kosa kufunguliwa, maana tayari umeweka imani. Ngoja nikusaidie. Hata zile vitu unaona watu wanafunga kwa mikono, hirizi.
Ile ni imani tu mtu ameweka pale, anasema hii ndio inanilinda. Amechonga vizuri, amefunga kwa mkono. Unajua hiyo ni imani umeweka, hakuna ulinzi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani tu, umebelieve hicho kitu, na wakati umeamini kweli kitakusaidia, kwa sababu umeamini, hujasurutishwa, umeamini. Ndivyo ilivyo katika wokovu. Wakati unaamini kwamba kwa jambo hili nimeomba, Mungu atafanya, Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani. Katika pointi yetu hapa tutaona katika kitabu kile, kuna kitabu hapa ni Matthew, inasema kwamba pointi inasema kwamba imani huanza kidogo. Imani haianzi kubwa, inaanza kidogo ikikua. Faith starts small. Imani huanza ndogo. Ndio ile Yesu anasema mkiwa hakika nawaambia, mkiwa na imani ya kiasi ya punje ya haradali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anasema hivyo? Imani ni kidogo na itaweza kufanya makubwa. Yesu anamwambia mkiwa na imani kiasi ya punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'ooka na utajitoza baharini. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana imani inahitajika hata kidogo tu itafanya kazi. Haleluya. Imani hiyo kidogo itaweza ikafanya mambo makubwa. Ngoja niulize leo, mimi nataka nikufundishe tujue kwa nini mtu ni Mkristo anafika wakati anaenda kwa mganga. Kwa nini? Hujawahi jiuliza kwa nini? Wewe ni Mkristo, umejua Mungu, unafika wakati unaenda kwa mganga. Kwa nini? Huamini, hujaamini kwamba Mungu huyu uliye naye ni wa mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huamini kwamba Mungu huyu, unajua kuna wengi wamejua Mungu ni wa vitu vidogo vidogo tu, matatizo makubwa kwamba Mungu hayawezi. Hiyo ni imani, na Mungu anafanya kulingana na vile una understand, hatafanya beyond your understanding. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuko pamoja tunasali, lakini utapata wengine imani zetu hazilingani, na vile unajilimit na hiyo imani yako ni kama vile mtu anajijua na maisha magumu. Anasema hata nijenge tu kanyumba kadogo tu, hata karumu moja tu kananitosha. Sasa hii nyumba kubwa nitaweka nini? Unajua hiyo ni imani ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jenga nyumba, Mungu ataleta. Mungu aliyefanikisha ukaanzisha hiyo nyumba atasababisha hata viti vitatoshana na hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi wakati tukijenga, tulikuwa hiyo nyumba, wale ambao ni wageni, tulikuwa tunatumia hiyo nyumba ya Sunday school. Hiyo iko hapo kando. Hiyo ndio nyumba tulikuwa tunatumia. Sasa tulipojenga, tukasema tunataka kujenga, na wakati huo tulikuwa hapo, Mungu alitupa watu kulingana na hiyo nyumba tulio nayo. Mungu wetu ni wa utaratibu sana, hatakupa stress. Wewe umejenga nyumba ya rumu moja, wewe unataka Mungu alete vitu vingi mpaka vikose pa kuweka. Hiyo ni imani, umejilimit hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulikuwa na nyumba ndogo hiyo ya Sunday school ambayo ingebeba watu kama 30 au mpaka 30 something. Sasa tulipojenga nyumba ya pili hapa tu, ile nyumba mliopata semi ilikuwa bati 60. Sasa siku ya kufungua usiku huo nilikuja nikasema, sasa hii nyumba yote tumejenga, washirika tulio nao wachache, Itakuwa kubwa sana kwa mawazo yako. Ngoja nikuambie neno, mtoto wa Mungu. Siku hiyo ya ibada ya kwanza kwa hiyo nyumba, na viti tulikuwa tumejilimit tu kiasi, watu walikuja, ikabidi tuende kutafuta viti Mabera. Bwana Yesu asifiwe. Nikajifunza kwamba wakati una mawazo mafinyo, ndivyo unavyoona. Kama haujapanua mawazo yako, kama haujapanua imani yako, the way unatii itakuwa tu hapo tu. Ndio maana wakati mwingine unaambiwa uende uombee mgonjwa, unaanza kwanza. Wakati mmoja mimi nilienda kuombea mgonjwa, hata alikuwa ni mshirika wa hapa, yule jamaa anaitwa Taa, mzee wa Mama Dadi. Nikaenda hospitali, wakaniingiza kwa ward. Kufika kwa ward, sasa kuna wodi zimetengwa za vidonda tofauti tofauti. Nilipofika kwa ward yenye alikuwa, hakujali, akafungua nione sasa shida aliyonayo ndio nimwombee. Kwenda kufungua, unaona mpaka utumbo. Sasa anasubiri tu aone imani yako utasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi hata kama mtu unajua leo huyu labda hatakuwa, lakini haujapaswa kumshusha, tunamjenga kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tumeenda kuombea mgonjwa, akawa yuko kwa oxygen. Dada yake wifi wa Madam Elizabeth wakasema, Pastor, njoo utuombee huyu mgonjwa. Kweli kufika nikapata mgonjwa yuko kwa oxygen, mzee wake analia, kila mtu aliyekuwa katika wodi analia. Nilipoenda kuona macho yameenda juu, ni kama ni dalili za mwisho, kila mtu analia. Sasa we pastor unaingia kama nikaona mzee wa kanisa alikuwa yeye ni handkerchief, yeye analia. Nikasema hata mimi nikilia hapa, imani nilionayo nikilia, sasa baruche baona pastor fayo rachene na wakure mambo yafanya nini? Nikakaza, nikajika, nikasikia sina machozi, nikashika mkono wa yule mgonjwa. Na yeye nilipomshika mkono, sijui alijua huyu ni mchungaji, alikuwa ufahamu haupo. Akakatalia mkono wangu, nikamwambia ninakataa hii roho ya mauti, ninaipinga, hautakufa. Tumeambiwa una apply sasa lile neno ambalo tunalijua katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hautakufa, utaishi ukiyasimulia matendo makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vifo vingine ni shetani anataka kuondoa mtu hai. Kaomba. Sasa ninaomba, wao wananiangalia na yeye analia kweli, wanaona mimi ni mkavu tu, na ndio nikawaambia mgonjwa, nasikia kwa moyo wangu atapona. Bwana Yesu asifiwe. Yupo mpaka leo hii, hakufa vile walikuwa wameweka mawazo yao, hakufa, yupo. Sasa imani ni ukiwa na imani kidogo itafanya makubwa. Ngoja nikusaidie. Unajua hata nyumba unayoishi ukiwa na imani, hata hakuna kitu kinaweza pita katika anga hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wachawi hawawezi kuja kwa hiyo compound yako, hawawezi. Si dawa umeweka, imani. Unajua wengi wamejaribu, hata nataka niwafundishe mjue, sisi tunapokuwa katika huduma kuna mambo mengi tunapitia. Mchungaji anapitia mitihani mingi. Wengine wanataka, unajua wakati tunahubiri katika ufalme huu wa Mungu, shetani katika ufalme wake hapendezwi, anaona tunavuruga ufalme wake. Sasa tunatafutwa kwa kila njia. Ujue sasa in the spiritual tunatafutwa.
Mwingine, kuna jamaa mmoja alitoka Freemason, alikuwa ni mkubwa sana, alikuwa ameinuliwa, lakini Mungu akamuokoa. Akawa anasema kwamba kuna wakati wanatumwa picha za wahubiri fulani ama za Wakristo. Ndio maana unaona wakati mko sherehe, sio kila mtu anayepiga picha ana kusudi zuri. Zingine wanazitaka sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na simaanishi wote wanaopiga picha wengine wana idea mbaya. Unipate vizuri. Kuna wengine wanapiga picha zinahitajika, wamesikia Pastor Marasia inatafutwa. Maana mchawi hataweza kukuroga pasipokuwa na kitu chako, lazima awe na kitu chako. Ndio maana unasikia wengine wanasema kiatu kimepotea, kimeenda wapi? Kimepelekwa sehemu. Tulikuwa na mchawi mmoja aliokoka hapa, alifungua masikio tukaelewa. Nguo unaenda kutafuta imepotea. Nyingine na naposema hivyo tena sio kwamba kila nguo yako ilipotea labda ilichukuliwa, lakini kuna nyingine inaweza kuchukuliwa inaenda, maana hiyo ndio vazi unalolitumia, wanafanya mambo yao. Sasa kwa wanasema kwamba picha za Mkristo aliyefunikwa na damu ya Yesu, wakati wanazichukua wanaziweka kwa mitandao yao, zinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Hii kuonyesha kwamba tumelindwa na damu ya Yesu na imani tuliyo nayo itatutetea pakubwa sana. Bwana apewe sifa. Jamani, mnanipata vizuri? Haleluya. Tunawindwa. Chochote unachofanya, vyovyote unapokuwa, watu wengine wanasimama against na wewe. Ndio maana wakikutafuta hivyo wasikuweze, kuna njia watakutafutia. Lakini ashukuriwe Mungu na kufundisha kuwa na imani ya kujisimamia. Haleluya. Imani, a very strong faith. Ndio inasema imani ya kuhamisha milima. Cha pili, na moja nimesema imani ndogo inaweza inaanza kadogo. Cha pili, faith grows through challenges. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Imani hujengeka kupitia changamoto tunazopitia, imani inaimarishwa. Haleluya. Usiogope kupitia changamoto. Unajua wengine alijua sasa kwa sababu amejua Mungu mambo yote yataenda sawa. Kuna mambo yanaweza kosa kwenda vile unakusudia. Kuna mambo unaweza wekewa, unaweza kuzungumziwa maneno. Oh, mzee wa kanisa kwa mfano amefanya hivi, na kiuhalisia ukienda kuona hata hicho wanachosema hakipo ndani yake. Hicho ni nini kinachotafutwa? Ni imani ulio nayo imarike. Bwana Yesu asifiwe. Waone Mungu uliyembeba. Ndio kuna watu wanataka aseme tu neno, maana anajua akisema tu anavunjika moyo. Na mimi nimepitia challenges nyingi, mashtaka mengi, lakini unaposhtakiwa kwa mashtaka ambayo hayako ndani yako, uwe na imani, imani yako imarike, usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana hivyo ndio vitatukuza. Challenges zina grow faith yako. Siku moja tumetoka kanisani, uone challenge vile zinatugrow. Mke wangu ametangulia, tulikuwa wakati huo na mtoto first born. Tumemaliza ibada, ameenda nyumbani. Njiani amekutana na watu wamerushia mtoto uchawi, ile wanaita ibiriri. Ametoka kanisani vizuri, lakini kufika nyumbani mtoto tumbo limekuwa hivi na mwili umekuwa mweupe, damu kama imeisha. Mama yangu yuko hapa, sijui mama alikuwa pia, wamama wakakuja kwa nyumba. Wakati huo nilikuwa kwa nyumba ya nyasi, Ndio self contained. Bedroom ni humo humo, sitting room ni humo humo, bed sit inaitwa. Nikaende basa, nikapiga simu, mke wangu akapiga simu, "Pastor, uko wapi? Naomba ukuje hapa nyumbani." Nikasikia hii simu imeniita ni nini? Kufika nyumbani nikapata mtoto amelazwa kwa hiyo viti ile ya ilikuwa inaitwa skeleton, hiyo ya imeweka kagushoni tu. Mtoto amelazwa pale, tumbo limekuwa hivi, mwili kama damu imeisha. Mama moja akashika mafuta ya nazi akapitisha kwa mkono namna, kwa tumbo namna hii, akanionyesha kweli kwenda kuona, nikaona manyoya nyoya, nywele nywele, maganda maganda, eti hii mtoto huyu amerushiwa uchawi. Sasa kuna mtaalamu hapo, yule mama alikuwa anaitwa Mama Maria wakati huo alikuwa yule mtoto apelekwa pale asafishwe. Sasa uone ni nini hapo kinachoangaliwa, your faith. Tulikuwa na mchungaji mmoja wakati tuliitwa, tulienda naye. Sasa nikaanza kujiuliza, nimekuwa kanisani nibebe mtoto tena kwenda kutengenezwa kule. Tulikuwa na anointing oil, mafuta, tukashika kwa mikono, nikamwaga kwa mikono yangu na yeye akamwaga, tukiwa wawili, wamama wanasimama wanaangalia. Sasa ile imani tuko nayo, tuone yeye itafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tukashika, tukanawa, tukajipaka, tukashika tumbo la mtoto, tukasema tunakataa kila nguvu za uchawi zote, kila nguvu zote tunazivu. Wakati huo mtoto anakema, unaomba, unafungua macho, unaona amekufa, bado unaendelea. Unajua kuna situation unapata mtu unaomba mpaka unafungua macho, hali kweli tachange ndio kwa sababu ya kule. Unapata yuko unasema tukaomba. Tulipomaliza baada ya dakika 5 mtoto nikawaambia mwamsheni, akaamka. Nikaambia mama, mpe, hali yake tumbo limeshuka, mpe chakula ale. Mtoto akapewa chakula. Wale wa mama hawakuniambia vile wanaenda moja moja akafanya nini? Imani yangu ikajengeka tena siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua hata kama kuna uchawi ukitokea, hiyo damu ya Yesu ambayo nimeiona itafanya tena zaidi. Haleluya. Unaona, challenges zita grow your faith. Wakati mmoja challenges zikija, usilaumu. Kuna mwimbaji mmoja anaimba anasema, Mungu wangu wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Hata sijui kuimba mimi. Wale waimbaji ndio wanaweza kuweka. Alikuwa anaitwa Wairimu nani, mama moja Mkikuyu. Wakati mwingine mambo yanatokea katika familia, kuna kitu unajifunza pale. Haleluya. Kwa hivyo faith grows through challenges. Sasa kikubwa pale unapasa kuamini Mungu zaidi. Imani hujaribiwa wakati mambo hayaendi vizuri. Wakati mmoja tufani inaweza ikaja, hata even through the church challenges zikakuja, lakini imani hiyo ambayo umeishika ikusaidie. Cha tatu, faith requires action. Ukiwa na imani sasa iwe na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Imani ulionayo basi tuione katika matendo. Najua huwezi ambia watu nina imani bwana, very strong, I have a very strong faith. Sasa si watu waone hii imani. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtoto mmoja wa mchungaji akawa anaumwa.
Jamaa amepata mwaliko, ameenda kuhubiri. Alipofika kwa mkutano, anapigiwa simu, anaambiwa mtoto wako amefariki. Akiwa kwa mkutano, yeye ni nini alifanya? Alisema, huyu amefariki si wangu, mimi najua mtoto wangu yu hai, na sitaacha mkutano, nitaendelea, na nikirudi nitapata mtoto wangu ni mzima. Unaona hiyo imani? A strong faith. Unasikia imani? Eti mtoto amepigiwa simu amefariki, lakini anasema huyu aliyefariki si wangu, mimi si nitamaliza mkutano, nikirudi nipate mtoto wangu yuko hai. Yule mtoto wakati alifariki, baada ya yule jamaa amesema mimi wangu hajafa. Kwa ule muda walikuwa, unajua kuna wakati mtu kama ako hosi amefariki, wanasubiri for some times, some hours ama some minutes mpaka daktari aje athibitishe. Huwezi toa mgonjwa amefariki uende kumweka mpaka daktari aje athibitishe eti kweli amekufa. Sasa akiwa amefunika shuka pale kwa kitanda, wamejua amekufa. Wakasikia baada ya muda, wakasikia mtoto anapiga chafya. Bwana Yesu asifiwe. Asema mbona yule alikuwa amekufa? Haleluya. Mtoto akarejelea uhai wake. Hiyo unaweza kosa kuamini, lakini ilitokea. Jamaa anapigiwa simu, mtumishi, naona Mungu amefanya maajabu, mtoto amerejelea uhai wake, waendelea na mkutano. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani lazima iwe kwa matendo. Unajua kuna mtu anakuja anakuambia, ndugu, kuwa na imani tu, kuwa na imani utashinda. Hata yeye hajashinda majaribu. Unajua kama kuna kitu kimekupa impact kwa moyo wako. Unajua mimi nikikwambia neno, Mungu analifunua kwako. Unaona kweli hili neno Pastor Marasian anasema ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Mungu analidhihirisha neno. Napokufundisha Mungu anadhihirisha kilicho ndani yangu kuja kwako. Ndio maana wakati mtu mnaongea na kudanganya, Mungu anadhihirisha kitu. Unajua hii maneno huyu kweli anasema ananidanganya. Mungu anadhihirisha. Tuone James 2 verse 26, Yakobo 2:26. Nafundisha juu ya imani ya kuhamisha milima. Mara nyingi namwambia Mungu, nisaidie Mungu niwe mwalimu, niwe nafundisha. Unajua mwalimu atakufundisha, baadaye leo mtatoa nafasi kama kuna swali unaweza kuuliza upate nikusaidie. Maswali yako mengi chenye huelewi. James 2 verse 26, Yakobo 2:26 nasemaje? Hiyo Yakobo wengi hawajafika, acha nimeona mimi niisome. 2:26 nasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Faith without the spirit. Oh, for as the body without the spirit is dead, so faith without works, ama actions, kwa tafsiri nyingine, is dead also. Imani pasipo matendo imekufa. Ukiwa na imani iweke. Ndio maana wale watu wa nyuma waliokuwa wanakutana na Mungu walikuwa wanamwambia Bwana, tuthibitishie ni wewe. Musa anakutana na Mungu, anatumwa kwenda kuokoa wana wa Israeli. Anamwambia Mungu, nitajuaje ni wewe unanituma? Maana kuna wakati mwingine sauti inaweza ikakuzungumzia si ya Mungu.
Sio kila sauti zote ni Mungu anakuzungumzia. Elewa hili. Shetani naye pia huja kwa sauti zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukitaka kujua hivyo, kuna jamaa mmoja alikuwa ameambiwa afunge asile chochote, lakini sauti nyingine ikamwambia Mungu amesema ule. Na kweli hakuwa Mungu amesema. Jamaa alipokula alipofungua akala akasema ni Mungu amesema. Ni nini alipata mbele? Soma Biblia yako itakusaidia. Kwa hivyo si kila Mungu unatakana kuthibitisha. Nimesikia sauti nifanyie Mungu huduma. Tuambie Mungu, Mungu ninaomba uthibitishe kama ni wewe. Mungu hulithibitisha neno lake kwa watu hata wawili au watatu ili lithibitike. Mimi watu wengine wanaweza kosa, Mungu alinichagua na alikuwa anathibitisha kwa watu hata ambao si wa hapa karibu. Mimi napata simu napigiwa kutoka Nairobi, washirika wapendwa kule wananiambia, Ezekiel, Mungu amekuita. Na hicho ambacho wananiambia huwa wakati mwingine napokuwa ni katika maono, nimeona Mungu akinipa akinionyesha huduma, na wale wanaponiambia najitia moyo. Wakati niliitwa mimi, niliitwa kwa ugumu sana. Sio leo, na kitu ambacho nimekuja kujua katika huduma ni kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Secret ya huduma kugrow ni kuvumilia. Kama hautavumilia huwezi kusonga. Na ndivyo ilivyo katika maisha. Kama hutavumilia, unaona watu wengine, tuseme hata wake wengine, unapomuoa maisha ni magumu, anafunga virago, anafanya nini? Lakini baadaye Mungu anakuja kukufanikisha. Aitegare oi osenekali. Bwana Yesu asifiwe. Hakuvumilia. Mimi nimeshawahi hata kusimamishwa kanisani, kama mnakumbuka wakati huo nimekonda kweli mawazo ya kazi ya Mungu, nimekonda mpaka unachomokia. Kuna wakati unafunga mkanda mpaka suruali inateremka tu, mpaka unasikia unachukua msumari unadunga tundu lingine, unafanya nini? Unaongeza, na bado hiyo bado umetoboa bado. Sijui kama situation kama hiyo. Unanunua nguo unapima vizuri, baadaye tena haikutoshi. Jamani, unanielewa vizuri? Hali Mungu ananiambia una huduma kubwa Ezekiel. Mungu najiuliza huduma. Wakati huo ninalala kwa nyumba ya nyasi. Mimi nimeanza kuhubiri nalala kwa nyumba ya nyasi, na ninahubiria watu ambao wamelala kwa mapermanent, lakini sikujidharau. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua siku yangu ikifika Mungu atafanya. Kwa hivyo kuvumilia challenges. Mungu anaweza akakuita kutoka mbali. Ndio maana wale watu mnaofanyia huduma ya Mungu, ifanye hiyo kazi. Kuna vitu itafungua vyako. Unajua huduma hufungua vitu vile hukutarajia, inavifungua sasa, kwa sababu ndio ile anasema kwamba utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Na ndio maana mimi katika huduma yangu ninajua Mungu amenitoa wapi, na Mungu wetu ni mwaminifu, anafanya kwa wakati wake. Haleluya! Kwa wakati wake ukifika. Wakati mmoja nilienda kuhubiri mkutano miaka ya nyuma Bogambero, tulikuwa hatuna instrument, tulikuwa na speaker vile vya jua kali viwili. Nimeomba wa marafiki wengine sitawataja, maana nikisema walitunyang'anya. Hapa kuna redio zisizowekwa mabetri zitafikisha taarifa pale. Unajua si wote ambao Bwana Yesu asifiwe wanaweza tunza secret. Habari ni pastor, Wengine wanaandika mistake yako, amekaa pale anaandika pastor hapa hapa, hauwezi kujua. Sasa nikaomba vyombo. Ile Mswahili anasema cha kuhazima hakisitiri. Hata ni aibu kumalizia. Sasa nimeomba vyombo, mkutano umeonekana sasa, na tumeelewana nitamaliza Jumamosi mfa wa jioni vyombo zirudi. Tumekubaliana hivyo. Ilipofika umesikia mkutano umenoka huko juu, wakasema cha kufanya ni nini? Acha tuende tumtoe, tumesikia hiyo injili. Unajua kuna watu hawataki wasikie unasonga vizuri, hata walio pamoja na wewe wanataka wasikie ni mabaya kila siku. Hiyo ndio furaha yao. Sasa tulipokuwa katika kiwanja saa 8 tumepanga vyombo na hizo instrumenti zao tumepanga kwa kiwanja. Nikasikia gari inakuja, nikafikiri wamekuja mkutano, kwani support sasa leo tutaendelea, nimepata marafiki. Kumbe gari imekuja kubeba spika kiwanjani na wametime tumeweka kwa kiwanja. Sasa mimi nikawa najiuliza, leo nitaibika kwa hii kiwanja? Baraza mama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukienda kwa mkutano watu wanajua vyombo ni vyako. Ni kama vile mtu atakupa sahani afate wageni wamekaa, kumanya huyu kumbe alikuwa ameomba. Nikasema nitafanyaje? Niahirishe mkutano ikiwa ni Alhamisi, zimesalia siku mbili, ni Alhamisi na Ijumaa, ikiwa imesalia siku moja nimalize mkutano. Nikasikia moyo nina amani, nikaacha tu wakatoa, tukabaki kupanga zile zetu, na kuna kaspika kamoja kalikuwa kametoka kanisa letu kule Mtaburo, zikawa tatu tu. Lakini Mungu ni nani? Baada vyombo vimechukuliwa siku hiyo kwa crusade, Mungu ndio alionekana kwa kiwango kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kumbe inawezekana hata hizi vyombo zilikuwa vimefunga sehemu fulani. Washirika wakaniambia, Pastor, tukienda tuende tufanye mchango tununue vyombo vyetu Pastor. Tumenyang'anywa vyombo kwa kiwanja, lakini mimi nina moyo na watuliza, tulieni tu, wakati wa Mungu ukifika ndio mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine usirashi juu ya mambo, utaumia. Usione watu waliofanikiwa urashi ufanye. Unajua leo hii kitu ambacho kimefanya mpaka watu wengine wanaenda kujiunga katika ulimwengu wa giza ili wapate mali ni kwa sababu ya kutaka wafanikiwe haraka, lakini mafanikio mazuri huja kwa wakati wake. Haleluya! Wakati wa Mungu ukifika, vitu vitakuwa ambavyo hukutarajia. Haleluya! Ndio maana watu hawataki kwenda grow by step. Ndio maana tuna imani hujengeka hatua kwa hatua. Leo hii tunapoona hata wa brother Jonex, mapito ambayo amepita, watu wengine wanaweza kosa, watu wengine wanaweza ita majina hata kwa ajili ya kazi yake. Oh, huyu labda hayuko, huyu labda mambo mengine. Sisi tunajua hiyo ndio kukua. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza chini, baadaye Mungu atakuweka level ambayo anataka na bado haujafika. Mungu wetu ni mwaminifu. Ndio hiyo sasa challenges zinatufanya sasa. Nikamwambia mimi nikawa na malengo na always focus na malengo yako, usipoteze. Nikajua sisi tuna nyumba ya kupanga hapa. Nikaambia washirika wetu kwamba tunataka tuwe na kiwanja chetu, tutalipa renti mpaka lini? Nilipo introduce tuwe na mchango, wakati huo jamani, nimepita mapito, nimemuona Mungu. Wakati huo tunakuwa na ibada hapo, sadaka. Wakati mwingine napitia vitabu, nina rekodi vile nilikuwa nina notebook ziko, mimi vitabu zangu sipotezi.
Ni kumbukumbu. Hata yale maombi nilikuwa naenda kuomba mlimani, yale mahitaji tulikuwa tunamwambia Mungu afanye. Leo hii ninapoenda kupitia zile prayer request, ninaona Mungu amefanya mengi sana. Sasa wakati huu tuko na ibada, nina washirika kama saba ambao tuna saba Mungu. Sasa sadaka ikitolewa unapata ni shilingi 80, 80 bob. Jenereta wakati huo wale mnajua Taiga, mnaijua? Kalikuwa kana ngurumo. Hapo sasa unajua kanakamua mafuta. Ukisikia mafuta. Sasa nikapiga hesabu. Sadaka ni 80 bob. Kila service generator inakunywa, wakati huo lita ilikuwa 97 to 98, miaka ya nyuma nyuma lita ilikuwa ya petroli hapo. Nikafikiria nitafanya ili kanisa likue, ili tujisimamie. Nikasema hii gharama ya mafuta mimi niibebe. Kila Sunday mimi nikasimama gharama ya mafuta ili ile sadaka inayopatikana itunzwe, inapofika mwisho wa mwezi ilipe rent ya nyumba. Wakati huo nyumba tulikuwa tunalipa 1000. Hata wakati mwingine rent inafika pesa haijatosha, inabidi niende kwa mfuko wangu, maana ninaona washirika waje wapate kufuli kwa mlango. Hiyo ndio nilikuwa ninaogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na kufundisha hivi ujue kama unapitia changamoto zozote kimaisha, vumilia. Mungu ni mwaminifu. Jenga imani. Haleluya, jenga imani. Imani. Watu wengine wakaja wakaniambia, Pastor, unasumbuka hapa, suje kwa kanisa letu, tutakuwa tunakulipa mshahara. Mimi nikawa na uchungu. Unajua mchungaji huwa na uchungu na kondoo wake. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sasa mimi ndio Mungu amenipa watu hawa kuwasaidia, nihame niende eti kwamba niwe nalipwa, Mungu atanichukuliaje? Nikasema hapana, lazima nisimame hata kama ni ugumu. Siku moja pastor rafiki yangu akanunuliwa suti na washirika wao kule Nyamosense, Pastor John yule ambaye tulikuwa naye Hosana, kijana wa mzee Mahanga Break. Tulikuwa kwa huduma moja, yeye alikuwa wakati huo Hosana tulikuwa na branch kule Taburo na nyingine hapa. Wakaniambia, hey pastor, mchungaji wa kule yeye amenunuliwa suti, uni hadi suti takageroche. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaanza kufikiria niende huko. Lakini Mungu, siku moja Mungu akazungumza na mama moja, akamwambia, nataka ununulie Pastor Ezekiel suti yenye haijaonekana. Naona Mungu vile anafanya. Hiyo miaka ya nyuma mama akachukua 6,000 shillings akaweka kwa bahasha, akaniambia nenda ununue suti. Na mimi nilipozipata tu, hata nina mahitaji, nikasema hii pesa moja kwa moja mpaka Migori. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Uria, nataka suti ya very expensive. Kumbe expensive shilingi ngapi? 6,000. Sasa mimi naona hii. Bwana Yesu asifiwe. Nikanunua suti ambaye ilikuwa na nani hapa. Ilipofika Jumapili nikavalia ile suti, maana yule aliyeinunua aone nimevaa, moyo wake ujengeke. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu amekupa kitu asikione, anaweza fikiri kumbe ile nguo nilimpa ni kama alidharau. Nikavaa sasa ile suti yangu ikafunika ile suti ilishona huko na fundi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona chako kinakuja zaidi ni bora. Haleluya. Mabarikio yako ni zaidi ya hali unayoona kwa huyu. Haleluya. Hivyo ndivyo kazi ya Mungu ilivyo.
Kambiga wanu bebe ekawa ne yunyene ne yunyene. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu jamani. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini Mungu. Sasa ndio nafundisha tujenge imani yetu katika kumuinua Kristo, na Mungu atafanya kwa wakati wake. Kwa hivyo tusiwe na haraka. Tumesema pale faith without action is dead, ama imani pasipo matendo imekufa. Namba 4, faith overcomes fear. Imani hushinda, hutufanya kushinda kuogopa. Ukiwa na imani huogopi. Sasa unajua kuna wakati inafika usiku na hofu, kwa sababu vile watu wanakusema, vile watu wanakuchukulia, lakini ukijenga imani, Mungu anasimama na wewe. Ndio nikatoa siku moja kisa kimoja cha dada moja alikuwa anafanya kwa banki. Nafikiri nilishawahi sema hili neno mara nyingi. Huyu dada alikuwa anamuogopa Mungu sana. Unajua wakati unaogopa Mungu umejenga imani, hata kama kuna silaha itainuka, Mungu atasimama bado na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakutegee mitego, hata wafanye nini, Mungu atasimama na wewe. Haleluya. Usiogope, acha kuhofu. Unajua kuna watu hata ana nguo nzuri lakini anaogopa kuvaa kwa sababu watu watasema baramutore kumunywa aroko haliyo ya kurusia. Mpaka mtu anakuamilia nguo moja moja ili watu, Mungu amekuweka kwa standard hiyo, kubaliana nayo. Haleluya. Siku moja mzee wetu wa kanisa alinifundisha kitu, akasema ile standard Mungu amekuweka, enda nayo. Haleluya. Kama Mungu amekutoa katika vikombe vya plastiki, mabo yale ya kunywia chai, amekuweka vikombe vya rangi. Kuna shida moja tuko nayo hapa. Eti kweli wa mama, wakungu wanaona ya abakungu, kuigomule. Igoni vikombe pia wabeka wakabati. Abageni okoganya uwe, abageni. Anabona mucho mwaka moyo. Hata mimi asili fashion. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna zenye tulioa, wakati nikioa tulinunuliwa vyombo kweli, ile mavikombe ya udongo mazito garagangano gangekire samarito gara lero biho biho. Kila kitu na wakati wake. Eti mzee wako mzee, kati ya wageni na mzee ni nani mkubwa kwa hiyo nyumba? Hata kenuwe embeba ya sono riga kyogotora mugaka tanyera kenuwe. Ndio the provider. Uniatoro ni kulana turi chahe ke umanko gera kiri komesa kaneno hikuruya. Ile nzuri iko kwa kabati. Jifunze kutumia kile Mungu anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitu kizuri, kikombe kizuri, acha mzee wako akitumie. Bwana Yesu asifiwe. Acha watoto wako watumie, waenjoy. Unajua kuna watu pia Mungu ameweka standard, wanaishi kama hawataki Mungu awabariki hiyo standard. Mtu ana pesa unapata hata penye analala mpaka unashangaa. Ni mikono mimi unaona. Mungu amekupa standard, kubaliana na hiyo standard. Wakati haukuwa navyo ulikuwa hiyo hali, lakini Mungu amekutoa hapo, kubaliana na hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Wange kusendera bani vikombe vya plastiki, hata at least watoto wale mzee dawasa kutara. Na tena mmesababisha sisi tumeogopa kuwatembelea. Eti siku pasta akikuja sasa hukia kwa kabati egekombikia kila mtu ukurusira pasta, pasta karibu mugakahemiga kana kweli pasta no munene kunyumba mono.
Yesu asifiwe. Fanya mazuri zaidi kwa mzee wako kuliko hata mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Si eti mimi nikija sasa unione mimi ndio special utoe kikombe, hata tena to make it worse, mimi umenipa kikombe kizuri, mzee wako maana mmezoeana, kile kile tena imeliwa na panya ndio. Uwe mpaka kanyera keno. Hata makakari kunywa chai. Ni mama, no. Unajua kuna mambo ambayo hata unaona kwa dalili tu unaona haya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini nimeenda pale. Kwa hivyo to faith overcomes fear. Imani hutufanya tusiogope. Kwa hivyo ukiwa na imani hauwezi kuogopa, hauwezi kuogopa kuvaa vizuri, hauwezi kuogopa. Unajua kuna mwingine anaogopa hata kukaranga mboga. Kuna wamama hapa wataalamu kweli. Kama hauna pesa ya nyama, ngoja nikusaidie, uwekee majirani pressure mpaka washindwe ti ni nyama kule kila siku wakakarangiri kitunguru. Wataramani wa mapishi. Hata nyo no motel orone na igure jirani ya karangiri nkebuga hayo. Tiga mahengere kwa anga ya kule karibu kanyana motel. Lakini murabo wansiri. Emo kayunga muhucha waitu hano. Fanya hivyo. Haleluya. Karanga vitunguu, viungulie kidogo, ufungue madirisha inuke kuenda huko. Wapano beno mataru kunyarora huko bera muyu kila siku. Jiamini. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukifika kwa bucha, wafanye wasione wewe ni kidogo bwana. Waambie unajua uko distance kidogo ile, lakini ni watu kilo anza kilo hapo, ili watu hao wako hapo. Na wakati ukisema kilo unaharakisha, unamwambia ni karobo kidogo. Lakini wale wamejua kilo, haujishushi chini. Bwana Yesu asifiwe. Fanya watu wasikuelewe. Saa zingine tunatembea kwa mfuko bila kitu, lakini watu wanaweza kosa kujua Mungu amekuweka standard yenye watu hawataamini. Haleluya. Saa zingine hata wa brother mzee wetu wa kanisa ni mtu ana kazi. Saa zingine mfukoni anaweza tembea bila pesa, lakini Mungu amemweka standard yenye watu watajua ana pesa. Haleluya. Hiyo ndio kiwango Mungu amekuweka. Acha kujishusha chini. Wigule wa mama, mkifika sokoni, alafu ngine ndara hapo sasa sitapata marafiki. Slippers unakuja na ndara maabera. Ah, jamani, tuache hiyo. Unajua ndari na aibu, siku moja itakukatikia katikati ya barabara sokoni, utafanyaje? Hayo hata na nikunyoleme, Mungu amekutoa hapo. Chindara ni nyumbani pale. Hapa Mungu anakuambia pastor anaweza kila ni chindara tu pia tunasema. Unajua watu wana maneno mengi na kufundisha. Hizo tuache pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kuna viatu vizuri, hata yebo yebo zimekuja nzuri sana. Vaa na socks yako vizuri. Hata mimi natamani hata nazivaa, ni mazuri sana. Yebo yebo nzuri, kuna visoksi vinaitwa ankle socks. Valia mama. Sio ndara ababga. Unaenda kwa mahali ndara unamwambia Bwana Yesu asifiwe, ndakuepa kidogo. Unajua ni kama vile pasta wako pia unakutana.